Lakini bado anko sijaona kosa langu. Maana kuna kazi alinipa, nikaambia Sheila ifanye, na kafanya.
Wewe unahisi kabisa kama umemtendea mumeo vilivyo, si ndio?
Sawa, tuseme mjomba nimekosea, lakini kosa gani la kuniambia mimi nirudi nyumbani?
Wewe unahisi kosa gani mwanamke anatakiwa hukumiwe? Unataka mpaka ukanyage msafu au uchome moto msikiti wa Maka? Tatizo wanawake wengi mnaishi kwa mazoea kwenye ndoa zenu. Mnazichukulia poa kabisa na wakati ndoa haitakiwi hivyo.
Sawa. Tunafanyaje sasa?
Wewe rudi kwa mumeo tu. Rudi kwa mumeo.
Lakini naomba tuende wote.
Anko, mimi kesi hiyo ya kipuuza haiwezi kanipeleka huko. Zipo kesi za kunifanya mimi niende huko, lakini sio hii. Tena mshukuru mumeo kwa kuacha. Ningekuwa mimi ningekutia makofi kabisa. Hebu rudi kwa mumeo. Rudi kwa mumeo, kuna ugumu hapo.
Japo giza ni totoro, wewe ni wangu.
Anko na balaa. Anko na balaa. Yaani kila siku zinavyokwenda anko wangu unazidi kuwa mjuzi tu, mjuzi tu, mjuzi tu. Hatari. Mimi nafurahi sana. Nafurahi nikiwa na wewe. Na kila mwaka, kila mara, kila siku zinavyokwenda mimi nashukuru kwa sababu shamba langu liko salama na nalipenda sana kwa sababu lina rutuba halisi na linanifanya kila mwaka nisilale na njaa.
Ujuzi na utundu nimefunza uliyopata kwako. Umetoa mimi pole. Umenifunza namna ya kutoa na kupokea vyema. Asante Uncle Darling.
Uncle Darling, hebu rudia tena. Basi niseme kweli tu Uncle Darling, wewe ni mtamu sana.
Hasa kwa nini unisaliti? Ukamzalisha, ukamleta mpaka ndani.
Uncle, unajua mimi hatuwezi tukaoana kabisa. Kwa lazima niwe na chaka la kuficha aibu zangu. Kule ninazuga tu, lakini moyo wangu, mwili wangu, akili yangu, mpaka nguo zangu kazimiliki Uncle Darling.
Uncle Darling.
Uncle Darling. Ni yeye.
I can't believe.
Nilikuja saa ngapi?
Are you serious?
Nilikuwa namfundisha anko kana zitu. Huyu anko wangu. Lakini kwangu ama kuna vitu vya kidogo kidogo. Maybe
Inauma kweli, ila ninyi ni watu wazima, mnahitaji kuwa wawili, na kwa upande mwingine nyinyi mna makosa. Ni kweli mdogo wenu alikosea, lakini nyinyi mlitakiwa mlipatie suluhu yake. Mnaona sasa mmetengeneza matatizo makubwa zaidi.
Mjumbe, hem tuache kidogo.
Hasa wewe ndio mtoto wa kiume na ndio mkubwa wa familia, wewe ndio kaka. Familia iko mikononi mwako, na siku zote kaka mkubwa ukiyumba tu familia inakosa msimamo. Ona sasa Hao wote wanakutegemea wewe, wewe ndio mkubwa. Hey. Sasa nikiwa mjumbe nimewaita na ninasimama kama mzazi wenu. Nimeamua kuwaita na kuwaambia kwamba hiki mnachokifanya mnatia aibu. Na kuanzia leo naomba niwaambie, Naomba mjirekebishe. Sasa basi, kulisikia hili na kulifuata hili ni juu yenu, na ikiwa hamtalifuata pia ni juu yenu, lakini ukweli ni kwamba mnatia aibu.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, gizani, gizani.
Wenyewe. Wenyewe. Saba kumbe.
Rifa, mama mwenye nyumba. Mambo.
Safi tu mzima.
Haya. Nicheze. Nicheze. Karibu.
Ah, kwema.
Kwema.
Nimekuja kuangalia wapangaji wangu hapo. Solea na mmewe bwana.
Sulea ametoka. Nafikiri kuna dharura amepata toka jana.
Jamani, wameenda wapi tena?
Ina maana hujui na wewe ndo mama mwenye nyumba.
Sasa mimi nijue nini jamani, mimi mfalme Njozi.
Amepata ajali huyo.
Ajali? Ajali ya nini tena?
Sina uhakika sana, ila nimeambiwa tu yuko hospitali kapata ajali na sijui ajali.
Basi sawa, nitafanya nao mawasiliano. Asante.
Karibu.
Ah, nashukuru kwa hiyo.
Madaktari wanasema
Kinachonisumbua sasa hivi ni ganzi tu kwenye mikono, miguu, na haiji mara kwa mara, lakini nafikiri hicho ndio kinachonisumbua kwa sasa hivi.
Sawa. Kwa hiyo kinachohitajika hapo nini?
Kwa tatizo ni pesa tu hapo.
Sawa, nimekuelewa. Nitakupa hiyo pesa.
Asante sana.
Alafu mjomba, vipi kuhusu kile kiwanja chetu cha urithi? Maana nataka nikiuze, hali imekuwa ngumu. Nadaiwa kodi, shei la shule, mambo ni mengi sana. Naona kitusaidia,
Anko, kiwanja kipo na vielelezo vyote vipo. Isipokuwa kumbuka huu ndo urithi wenu wa mwisho. Urithi wa mwisho ambao mmeachiwa na wazazi wenu. Mkiuza hiki nafikiri kumbukumbu yote itakuwa imeondoka tena. Ha? Na mnajua fika kwamba wazazi wenu upande wa babani wamewatenga, hawana habari na nyinyi. Na sidhani kama hata wanawafikiria kwenye maisha.
lakini hali ngumu.
Najua anko. Najua sana. Pole. Lakini mume wako wewe muelewa. Hebu jaribu kukaa naye kuzungumza. Yapangeni, yaweke sawa. Ikishindikana basi haina jinsi. Uzeni tu, kwa sababu siku zote kimfaacho mtu chake.
Uko makini sana mjomba. Umekuwa ufungua vitu vingi sana kwangu. Nakupenda sana.
Asante mjomba. Unajua anko, mbegu bora siku zote hupandwa na mtu bora. Lakini hata wakati unapotaka kuvuna, basi nataka ivunwe na mtu bora vile vile.
Mjumbe,
Hapa nilipo naumwa, sina hela na nimepata mpangaji anataka kuingia anipe pesa. Sasa mpaka muda huu wale wapangaji bado wanang'ang'ania kukaa mule ndani. Wanataka niongee ili baadaye nije nionekane mbaya, na mimi sitaki maneno na watu.
kina nani hao?
Watakuwa kina nani zaidi ya Tulia na mume wake?
Upo sahihi, lakini nje ya sheria kuna utu mwanangu.
Utu tena? Unazungumzia utu wakati ile ni ofisi yangu mjumbe.
Sawa, ndio ofisi yako, lakini wape muda kidogo watoke katika ili jaribu waliokuwa nao.
Jaribu gani mjumbe? Maana sikuelewi. Mimi nakwambia naumwa, sielewi chochote. Hebu naomba uambie watoke, maana mimi sikuelewi. Sitoki niambia watoke kwenye jaribu, mimi jaribu gani unalozungumzia wewe?
Yule kijana amepata na ajali mbaya. Hapa alipo hapa anapambania uhai wake, na sijui lolote linaweza likatokea.
Ajali? Ajali ya nini tena?
Na mkewe naye aamini kilichompata mumewe, anaanguka anazimia, anaanguka anazimia, na kibaya zaidi ana mimba.
He, Mungu wangu. Mbona mtoto watu anapata majaribu hivyo? Ha! Tiani sana jamani.
Kwa hiyo tunakuja kubomoa saa ngapi huo mlango?
Kweli mjumbe.
Atubomoe tena huo mlango? Ujumbe ninaupenda sana, lakini kwa mjumbe mtaa wa Azimio yataka moyo sana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nilimwachia maagizo Sheila na amefanya kazi vizuri bila shaka. Samahani mume, najua uliniambia niende kesho, lakini hali ya mjomba haiko sawa, nimeshindwa kuvumilia. Naomba unisamehe kwa kukaidi.
Rudi ulikotoka. Hapa nyumbani kwangu sitaki kukuona tena.
Mume.
Naomba tusimpe nafasi Ibilisi. Nimeshasema ondoka. Toka bwana.
Nashindwa kuelewa hawa watu. Nahisi kama hawana ushirikiano kabisa yani.
Upo vizuri, labda tu umehisi vibaya.
Ana Samia. Inaonyesha wazi kama wana matatizo kati yao.
Ni kweli, lakini mahusiano yao sisi hayatuhusu kitu. Cha msingi tunatakiwa tuendelee na kazi, tuangalie wagonjwa wanaendelea. Hicho tu.
Uko sahihi. Ila unakumbuka pia ili mgonjwa afya yake ipate kutengamaa kwa haraka, kuna ulazima wa wauguzi pamoja na mgonjwa kuwa karibu. Maana nahisi malumbano yao au maugomvi yao yanaweza kaja kasababisha athari kubwa kwa mgonjwa wetu.
Unanielewa? Sawa, nakwenda.
Okay. Niko na.
Okay. Sawa.
Hapana. No. Close your eyes. Basi.
Nimeshakuchagua. Nimeamua kutoka kwenye moyo wangu. Tutatafuta, tutapata na tutaishi. Dagaa wamekumisi mno.
Na yaishi na kuyakabili kama nilivyoyataka. Wanasema ndoa sio upendo tu, bali maumivu yanafanya ndoa kuwa sumu.
Lakini kinachonitesa ni ndugu zake kukosa weledi. Wanatumia sana hasira.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu.
Pando jui wapi uelekee. Marafiki wapo, ndugu zako wapo, lakini cha ajabu kila mmoja yuko bize. Wenzako wanavaa, wanakula na kusaza. Wewe.
Nakosa ujasiri kukutizama. Najiona ni mwenye makosa kwenye kila engo kwako. Toka nimekuoa mimi mumeo, umekuwa ni mwenye kupata maumivu tu badala ya kupata furaha.
Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso Ndogo, ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love.
Ndo najua kwa nini walikuwa wanakulilia. Wewe ni mwanaume.
Nitaubeba msalaba wangu.
Ujambo wewe, mimi sina kusalimia wewe. Una matatizo gani? Mtoto unadharau sana wewe. Yaani sijui unajikutaga nani wewe mtoto. Anyway, tuachane na hayo. Mpangaji wangu amepata matatizo. Na hapa ninapokuambia amepata bonge la ajali. Tusubiri tu kulia muda wote na wakati wote kuna kitu kitatokea. Upo? Yaani naongea na wewe, wewe unaendelea kufanya shughuli zako. Yaani wewe unadharau wewe. Walai na hapa. Yaani wewe ungekuwa mzuri. Ah, sio tungesemaje? Maana hapo tu ulipo, shepu huna, sura huna, basi hata rangi yenyewe umekosa, rangi yako ya kimaskini. Muangalie kwanza. Sura kama pua ya kiboko.
Karibu ndugu wangu.
Asante shoga yangu. Mwanzo nishaharibu tena.
Umeharibu nini tena?
Ndio hivyo, nimeambiwa nirudi nilipokuwepo.
Kwenye haki tuongee tu ndugu yangu. Umemkosea sana mumeo. Unajua sisi wanawake kuna muda tunajisahau sana, hasa tunapokuwa na mwanaume ambaye si muungaji kabisa. Tunaishi kwa mazoea. Hayo ni mazoea. Na kwisi una mudu.
Mjomba wangu yule anaumwa ujue.
Ulinyimwa ruhusa?
Hapana.
Lakini alikwambia uende siku inayofuata. Unajua alikuwa anawaza nini juu yako?
Sawa. Ndio ishakuwa. Yule ataongea, atanyamaza, na mjue ni mzee wa Nongwa.
Kuwa makini na maamuzi yako.
Sikia nikwambie. Kwa mjomba siendi, nyumbani ndo narudi. We subiri tu, nitakupa mrejesho kinachojiri hiyo kesho.
Haya udugu wangu, tuongozane maana mimi mwenyewe nilikuwa natoka hivi. Haya poa.
Macho yako yanaonyesha yamejaa na hofu. Nini shida?
Nimemkosea shemeji yako, ila sio kwa nia mbaya. Nilienda kwa mjomba. Mjomba anaumwa ujue.
Najua. Hata shemeji alisema Jumatatu mtaenda kumuona. Kuna pesa anaisubiri. Ila aliniambia nisiseme. Anataka kusurprise.
Polea mdogo wangu, usilie. Futa machozi kwanza. Naomba usilie kabisa, kwa sababu ushakuwa mkubwa.
Kumbuka huyu ni mmeo unamuunguza. Ukisema sasa unakuwa unalialia sana, nileta uchulo mdogo wangu. Unachotakiwa ukae chini umuombee dua mume wako. Atakaa sawa sawa.
Asante.
Pole kipenzi. Jesho kwa familia yenu.
Ilipita kwa Sabakari ndo kaniambia kama ukapata ajali.
Tuko pamoja mdogo wangu kwa lolote lile. Ukiwa na shida usisite kuniambia. Tushakuwa familia moja sawa. Na kama kuna nguo nyumbani za kufua,
Niambie mimi nitafua, sawa?
yaani usiogope kabisa, kuwa na amani na mimi. Najua nakudai kodi, lakini nakuomba hilo swala la kodi achana nayo. Siwezi kukudai kwa sasa. Yaani sipo kabisa mdogo wangu. Najua maumivu mangapi unayapitia, umenielewa?
Nashukuru dada.
Sijali, tuko pamoja mdogo wangu. Futa machozi basi.
Swaumu, nimekuwa na mazoea yasiyofaa katika ndoa. Nikaamua kukaa kimya ili uendelee kuishi majukumu yako. Unakumbuka nilikuuliza kuhusu kuoga ulinijibu nini?
Nakumbuka mume wangu.
Wewe kama mwanamke unamjibu vile mume wako, nini unategemea? Alafu unajiachia kabisa, eti mume wangu, wewe ndio uliowahi kuamka, kwa hiyo sijui kama umeoga au la. Huna hata habari. Nisikilize, mwanaume anahitaji heshima. Kuna muda unanibindulia midomo, yaani unanifanya mimi kama mke mwenzio. Ukiniandalia chakula huniwekei maji ya kunawa. Ina maana unaniweza sana, si ndio? Alafu cha ajabu zaidi, nguo zangu mara nyingi anafua Sheila. Wewe uko busy na simu, unajiachia tu. Mtu akikuangalia na hayo mabaibui anakuona mwema, ila angejua tu. Sasa basi, usipokuwa makini, jiandae kumpokea mke mwenzio. Kwa heri.
Sijui kama kuna tumaini la kupona mdogo wangu.
Sisi tumefanya kazi yetu kwa ufasaha sana, na naamini kila kitu kitakuwa.
Sioni tumaini lolote la sisi kupona hapa.
Acha kilio. Mimi naamini kwamba atakuwa sawa. Cha msingi sasa hivi ni sisi kusimama, na sisi madaktari tunapambana kwa ajili ya kila kitu tunachokiweza. Awe sawa.
Yote ameyataka yule yule binti.
Haya, soma hapa kujadili sasa hivi. Hapa kikubwa tuombee nini kinaendelea, Cheche awe sawa. Simuelewa, imani yenu yote iwe kwa Mungu. Si madaktari tunapambana kuona hatuna wasiwasi tena kama nyinyi mnapoacha. Sawa. Sasa naomba ukapumzike. Mimi nitakuwa hapa mpaka asubuhi, nitawapa majibu yanayoendelea.
Sawa.
Wa shoga yangu. Poponi wananidai. Hasa wananidai. Pesa niko kote ninaye. Kana vurugu hapa akili yao sielewi si majanga juu ya majanga ndugu yangu. Poa. Taongea baadaye. Haya, unaenda wapi?
Natoka hapo mara moja.
Hii. Yaani laiti ungejua Sheshe anaumwa jamani. Unajua tunatakiwa tumrudie Mwenyezi Mungu tufanye ibada. Sheshe hali yake mbaya. Juzi tu mtoto watu kaumwa. Leo tena hii hali yake imezidi kuwa mbaya jamani. Mimi naona sio bure, kutakuwa kuna kitu. Au unasemaje ndugu yangu?
Mungu mpa mtihani mja wake kutokana na alivyo. Huenda aliitwa mtumishi lakini akashupaza shingo.
Ah, Sheila.
Acha avunjike shingo.
Wewe mtoto una roho ya kichawi wewe.
Unasemaje wewe?
Mimi nahisi kutakuwa kuna mshirika anayeshirikiana naye. Ile iko siku atajulikana.
Unapenda sana chokochoko na mashindano we dada.
Wewe unaongea nini mnuka maziwa wewe usiyekuwa na haya? Utaongea nini na mimi? Au unafikiri mimi nakuogopa? Sikuogopi kwa taarifa yako kama unavyofikiria. Siwezi kuandapia hata siku moja.
Kweli hauniwezi na usijaribu kamwe.
Mimi mwenyewe uniwezi hata kidogo. Sasa jaribu uone.
Ukubwa wa pua.
Huyu mtoto anajiamini nini? Sije akawa mchawi kweli.
Dunia tambara bovu, shtuka ushalivaa. Tatizo na shida unazopitia ni masomo tu ya hii dunia. Usikae ukasubiri kukusaidia, binadamu hawana wema, haki ya Mungu nakwambia.
Kila siku shida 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 haziishi mpaka siku ya mwisho. E Mola tusaidie, tusaidie na sisi tupate hata kesho.
Yeah.
Acha pumzika.
Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love, my love.
Mzee baba. Bwana, nimetoka mara moja nipo kwa sister hapa. Kwa sababu pale nyumbani bwana umeme umeisha. Kwa sasa tunafanyaje? Karibu. Ya, nitakucheki, sorry.
Habari yako?
Sawa, karibu.
Asante. Nilipita kwako sijakukuta, bora nimekukuta hapa kwa dada yako. Nimetokea shuleni. Nimekuja kufuata taarifa kuhusu Sheshe. Ana muda sana hajafika shuleni na hakuna taarifa yoyote.
Nimekusikia vizuri sana dada. Ila mwenyewe nilisafiri nimerudi jana tu. Afu mbaya zaidi nimefika hapa sister naye katoka. Ila anaweza kurudi baada ya saa 1:30. Vipi, unaweza kumsubiri?
Ni saa 1:30. Kiukweli hapana, kwa sababu na majukumu mengi shuleni na vipindi, na hata hivyo mwalimu mkuu anahitaji taarifa kutoka kwangu. Kwa hiyo sijui utanisaidia.
Nalimudu pia hilo. Ila kama hutojali naomba namba yake ya simu. Ili hata kama nikichelewa kufika hapo, basi nitangulize kabisa taarifa yake. Okay.
Naomba unisaidie kitu. Sheshe ni mwanafunzi mzuri sana na anajitambua. Natamani afike mbali katika elimu yake.
Shukuru sana kwa kujali.
Sabrina.
Sabrina, okay. Okay. Asante.
Cool. Nasubiria taarifa kutoka kwako. Naomba usiniangushe. Sawa. Asante. Aya, asante.
Lakini bado anko sijaona kosa langu. Maana kuna kazi alinipa, nikaambia Sheila ifanye, na kafanya.
Wewe unahisi kabisa kama umemtendea mumeo vilivyo, si ndio?
Sawa, tuseme mjomba nimekosea, lakini kosa gani la kuniambia mimi nirudi nyumbani?
Wewe unahisi kwa sababu gani mwanamke anatakiwa hukumiwe? Unataka mpaka ukanyage msafu au uchome moto msikiti wa Maka? Tatizo wanawake wengi mnaishi kwa mazoea kwenye ndoa zenu, mnazichukulia poa kabisa, na wakati ndoa haitakiwi hivyo.
Sawa. Tunafanyaje sasa?
Wewe rudi kwa mumeo tu. Rudi kwa mumeo.
Lakini naomba tuende wote.
Anko, mimi kesi hiyo ya kipuuza haiwezi kanipeleka huko. Zipo kesi za kunifanya mimi niende huko, lakini sio hii. Tena mshukuru mumeo kwa kuacha. Ningekuwa mimi ningekutia makofi kabisa. Hebu rudi kwa mumeo. Rudi kwa mumeo, kuna ugumu hapo.
Hii ni sadaka yangu kwenu. Nina furaha sana. Sulea, nitahakikisha unamwacha huyu sheshe wangu. Enyi miungu, nawashukuru kwa mara nyingine tena. Na ombi langu kuu kwa sasa, nataka Sheshe akipata fahamu asiongee, awe bubu, akae kimya kama mtoto aliyekuwa kwenye tumbo la mke wake, na huyo mtoto asizaliwe. Na kama ikitokea amekuja katika uso wa dunia, basi ije maiti. Na funguo kuu ya sauti hiyo ni pale atakapokiri kuwa na mimi. Wakuu, kuna mdudu anazaliwa hapa anaitwa Sharifa.
Kwa nini mna matatizo gani?
Kivipi yani?
Mdogo wenu anapata matatizo makubwa sana, lakini ushirikiano wenu uko mdogo.
Swali hilo kamuulize mkeo.
Ukisema nimuulize mke wangu unakuwa unakosea, Samiri. Eh? Wewe ni mwanaume. Mimi wakati nakuja kumuoa dada yako, wewe ndio umeniozesha. Ina maana wewe ndio kichwa cha familia. Unakubali vipi kupekeshwa na mwanamke ndugu yangu?
Yaani mimi napambana sana kwa mdogo wangu Sheshe, lakini dada amekuwa ni mtu wa kunikatisha tamaa kila siku. Amekuwa mtu akilitaka lake basi lazima liwe tu. Hataki kabisa kusikiliza neno la mtu mwingine.
Sasa badala sisi ya kusolve matatizo ambayo tunayo, tumekuwa watu wa kulumbana tu.
Shemeji, wewe unapambana ila hauna misimamo. Kupambana unapambana, kia hauna misimamo kama mwanaume. Kwa mfano unakuwa na misimamo na kila kitu, haya yote hayatokei haya, Samiri. Au usimame, uamue, wewe ni kaka. Wewe ndo kichwa cha familia una.
Ninashangaa wewe unawezaje kuishi na mwanamke kama Salha? Mbinafsi. Alo mbaya. Ovyo kabisa.
Sikia sasa nikwambie shemeji. Sawa? Unanisikiza? Wale ni wanawake. Kwenye maandiko yanasema Mungu ametuambia tuishi nao kwa akili. Ushaelewa ndugu yangu eh? Sasa mimi naye naomba tuungane. Sawa? Pambania afya ya dogo, bila hivyo tutampoteza mshikaji wangu. Niamini ninachokuambia.
Nakuelewa shehe.
Tufanye hivyo.
Nashukuru sana.
Pamoja.
Mwongea kiume sana, nashukuru. Kumbe uko upande wangu na hauko upande wake.
Ubarikiwe.
Basi. Karibu.
Asante.
Unaonekana hauko sawa.
Kiukweli nimemkosea sana mume wangu na kanifukuza nyumbani, ila si kwa ubaya.
Shida nini?
Niwe muwazi tu, sikumtii na amekasirika sana, yaani hanielewi kabisa. Naomba unisaidie,
Nimekuelewa. Unajua kuna tofauti kati ya kumtii mume na kumheshimu. Wengi wanawaheshimu na sio kuwatii. Haya mambo yanatakiwa yaende kwa pamoja. Tofauti na hapo, mwanamke lazima aonekane mkorofi tu.
naomba unisaidie.
Mimi nilikuwa natoka, nafikiri tupite pale mara moja niliweke sawa alafu niendelee na mambo yangu.
Nashukuru.
Nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote.
Kwa hiyo hamkuona njia nyingine yoyote ya kuweza kutatua tatizo lenu, si ndio? Mnaona sasa eh? Mmesababisha maafa. Tulia. Usinikatishe. Nyimbo mnapenda sana kufanya vitu kitoto.
Sikiliza mume wangu, tulijaribu ila Sheshe alikuwa kiburi mno.
Sasa yule si mtoto tu. Eh? Mbona mnafanya vitu vyenu visivyokuwa serious kwa nini? Usinikatishe na kukataza iko kitu. Yaani kiburi kiburi kiburi. Na huyo Samiri ndo mtu wa ovyo kabisa.
Lakini mume wangu sio bure. Sheshe hakuwa hivyo. Yaani kuna kitu tu kimefanyika. Kuna mchezo tu hapa umechezeka.
Mchezo. Mnaamini sana mambo ya kishirikina. Yaani inafika kipindi mnaamini mpaka kwenye vitu ambavyo havihusiani kabisa. Yaani
Basi tusamehe, ila upo utajionea.
nataka kuonana na huyo mdada. Maana sheria zote ziko wazi. Kwani hakuwa anajua kama Sheshe anasoma?
Nikuwekee maji mume wangu kaoge.
Atangulia hospitali nifuate.
Sawa.
Mbona ya kiwoga woga ajabu eh?
Osemzuri, kuna kitu nataka nifanyie
Ndugu yangu, yani hali yangu inazidi kuwa mbaya. Mimi mpaka muda huu na matatizo. Na kila siku zinavyozidi kwenda, yani na bleed, unajua kubleed? Damu zinatoka sana yani mpaka kiasi kwamba nahisi kizunguzungu. Kweli ninachokwambia, sasa mimi nitakutania. Kingine nikitapika natapika damu. Yaani hata sielewi jinsi gani naweza kujisaidia mwenyewe, nashindwa. Sasa nisikilize. Mimi nilikuwa nataka namba yule mganga wako yule niambie yule kiboko. Maana nahisi humu ndani wapangaji wangu ndio wanaonifanyia ubaya. Yaani kila nikikaa nahisi tu, yani hisia zangu zinaenda kule kule. Amini ninachokwambia. Basi naomba unitumie haraka maana mimi yani nimechanganyikiwa sielewi. Basi sawa, hamna shida. Nitumie ndugu yangu sasa hivi niwasiliane naye. Aya sawa. Aya asante.
Ndugu yangu, hakuna kilichonileta hapa zaidi ya kesi ya mkeo. Ameniambia kuwa umemfukuza na umemwambia arudi kwao.
Ndio nilivyokuambia.
Ndio.
Oh, kumbe ulikuwa kwenu. Oh, mimi ninavyokumbuka nilimwambia arudi alipokuwepo.
Kweli hivyo ndivyo ulivyoniambia.
Binafsi kosa naliona kwako Saumu. Ukupaswa kutoka nyumbani bila idhini ya mmeo. Sawa ndugu yangu, amelitambua kosa lake. Tafuta namna ya kulitatua.
Binafsi mimi sina shida hata kidogo. Ila kama mtu anaweza kutoka kwake bila idhini ya mume, huenda kuna nguvu nyingine inamwamuru akaidi. Je, nguvu hii imemwamuru aende wapi?
Uniamini sasa mume wangu.
Kama wewe unashindwa kuyaamini maamuzi yangu, vipi mimi nikuamini wewe?
Yameshatokea. Tutafute namna ya kulitatua hili tatizo na sio kulumbana kila wakati. Na sidhani kama italeta matokeo chanya.
Hapana. Tukiwachekea hawa watatupanda kichwani. Hivi mdogo wako atajifunza nini ikiwa wewe unaonesha wema machoni mwake, afu ndio unafanya upuuzi kama huu?
Siku zote ungwana ni vitendo. Amekosea kwa maneno, mjibu kwa vitendo, ili mdogo wake ajifunze kupitia wewe. Imeandikwa, tuishi nao kwa akili.
Ah, uko vizuri sasa hivi eh? Okay, jinsi ambavyo tumefuatilia inaonekana una ujauzito ambao umetoka nje ya kizazi. Kwa hivyo vitu vyote ambavyo nitakwambia sasa hivi naomba ushike kwa makini na uvizingatie. Na pia naomba hii hali usiogope kwa sababu ni hali ambayo inampita mtu yoyote na ni jambo ambalo hutakiwi kulifikiria hata kidogo. Na pia naomba uzingatie kupumzika kwa wakati na kuto kufanya kazi ngumu. Na baada ya miezi 3 nitakuomba urudi tena hapa kwa ajili ya kuwekwa bed rest.
Tena.
Ee Mungu, wala usijali. Sisi tuko hapa na tutakusaidia katika hili. Najua hauko sawa. Hapo nje kuna mgahawa sehemu ambayo sio mbali na hapo hospitali. Naomba ukapate chochote.
Kwa sababu najua mpaka dakika hii hakuna mtu ambaye amekuletea chakula.
Nitaubeba msalaba wangu,
Unashukuru. Sawa. Usijali, usijali Sule. Naelewa hali yako.
msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu.
Please, naomba usikatae.
Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Hey, hey.
Pole sana shemeji yangu. Na kuahidi nitamfanya kitu kibaya sana mtu aliyofanya wewe mtu aliyefanya wewe ukaacha shule kwa kutaka eti umuoe. Na kuahidi, na naamini Mungu atakuponya mapema tena na shule zako. Kwa nini unalia mke wangu? Unalia, unamchulia mtoto hivyo. Huyu bado mzima na atapona, ataendelea na shughuli zake. Wewe kundi nyamaza mama. Nilichomwahidi Sheshe na kuahidi na wewe nitaja ya kubalika kwenye watu wengine. Sawa. Pole mke wangu.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Hey, hey. Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani hufanya kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love, my love. Dunia, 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 dunia.
Ndogo, ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love.
Moyo wangu unakosa mwelekeo kabisa. Nahisi hata damu haupeleki ipasavyo. Kila nikimkumbuka Sheshe, moyo wangu unauma sana, unadunda mithili ya kuchomoka. Sijui kwa nini Mungu ameruhusu haya kwa mpenzi wangu.
Inauma sana, tena sio kidogo. Hata mimi inanitesa, nisikudanganye.
Hana makuu. Sheshe ni mtu safi na anaishi kwenye misimamo yake, hana tamaa. Yaani da,
Kuna wakati mitihani inaweza ikatufanya tukakufuru, ila njia ni kuukubali ukweli na kuishi. Tusiruhusu hisia zitutawale, maana zinaweza zikatupeleka pabaya.
najisikia ovyo sana, hata sielewi nataka nini. Haki ya Mungu, hii hali ikiendelea hivi, mi bora nife tu.
Ufe sio? Haya, unasubiri nini kufa wewe? Huzijui njia za kifo wewe eh? Kunywa sumu, kujinyonga, kupita katikati ya barabara ukagongwa na magari, kimya. Mnashindwa kusoma, mnalilia mapenzi. Hivi mnajua ni ugumu gani tunaopitia kuwasomesha wapuuzi nyie eh? Sasa naona mabadiliko yako ni kwa sababu ya aina marafiki ulionao. Halafu bila hata haya mnalilia waume za watu. Haya, mwenzako mpenzi wake Sheshe, na wewe mpenzi wako nani? Sitaki upuuzi kwenye nyumba yangu.
Anajua vizuri ladha ya mapenzi, lakini anajifanya kiziwi anayesikia. Usijali Swaiba, mimi nipo upande wako.
Mume wangu, mimi nilikuwa na wazo.
Ehe, nakusikiliza.
Kwa hali aliyokuwa nayo Sheshe pale alipo, mimi naona tutampoteza tu.
Okay.
Yaani nilikuwa na shauri kama inawezekana tumtoe pale tumpeleke kwa mtaalamu.
Mtaalamu? Sawa. Mimi nina wazo tofauti sasa na wewe. Mimi nilikuwa nafikiria tumtoe pale, tumpeleke kwa madaktari bingwa.
Tutatupa tu pesa. Yule amerogwa.
Hivi kwa nini unaamini sana ushirikina wewe mwanamke? Eh?
Yaani hiki ninachokisema unaweza wewe usinielewe, lakini mimi namaanisha. Najua.
Kwa hiyo unataka kuniaminisha kwamba na wewe ni mshirika pia, si ndio?
Sajo,
Nini?
tuheshimiane. Tuheshimiane nakwambia.
Ila wewe unamfanyia mema sana mdogo wako kwa kuchagua kumpeleka sehemu isiyokuwa sahihi, si ndio?
Nisikilize vizuri. Yule ni mdogo wangu. Tena nimemlea mwenyewe yule. Sitaki hata ushirika na watu wengine. Nitafanya kile ninachokiona mimi kinafaa.
Sawa. Wewe ni wangu. Utafuata sheria zangu. Utake utafuata, usitake utafuata. Hata uko hospitali nina uwezo wa kukataza usiguse kabisa. Kila kitu nifanye mimi mwenyewe.
Sajo.
Kimya.
Wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali
Niambie Samira. Tunakutegemea sana ujue.
Anyway, kwa vipimo ambavyo tumevifanya, mgonjwa ameumia ndani na nje, na hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kutoka damu nyingi sana. Kwa hiyo kuna dawa ambazo nimeziandika hapa, inabidi zipatikane kwa haraka.
Okay.
Yaani kama ikiwezekana ukitoka tu hapa ukazichukue please.
Sawa. Ila Samira, samahani. Hivi hauwezi mkaturuhusu labda tukamchukua, sawa? Tukampeleka hospitali kubwa zaidi?
Inawezekana. Lakini sasa kwa jinsi hali ya Shisha ilivyo, kutolewa sehemu moja hapa kwenda sehemu nyingine kutokana na ule msuguano ambao utatokea njiani sio kitu kizuri. Anaweza hata asifike huko. Kwa ningeshauri mwache hapa kwanza mpaka akiwa sawa, tujue tunafanya nini.
Sawa. Basi mimi nishukuru tu ndugu yangu. Wacha mimi nikafuate hizo dawa. Ungenipa sijui hiyo nini? Hey.
Sawa. Kwa hiyo jitahidi zipate kwa haraka.
Bila shaka yule ni wetu sote. Asante, barikiwe sana wewe.
nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu. Hey, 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 hey. Oh,
Sefu, mkeo yuko wapi nakuuliza?
Ametoka.
Nisikize nikwambie Sefu, hata kama mimi na mapungufu, ila mke wako hakustahili kunifanyia mimi hivi. Ameamua kunifanyia hivi. He. Sefu, unajua naumia.
Nyaga mwiba.
Ho?
Alafu umeanza lini hiyo tabia kuingia? Unataka kukitia kitumbua mchanga au?
Nisikilize Sefu, hata siku hii moja sijai kuja kwako. Ndio ujiulize nimefuata nini. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mwambie mke wako sipendi biashara anazoniletea, biashara za kuniloga. Mkeo ananiloga. Kama ulikuwa hujui basi leo tunakusanua.
Haiwezekani. Sawa na mapungufu yake, ila kwa ile ushirikiano mimi namtetea.
Vizuri sana. Endelea kumtetea mke wako. Si unamtetea? Endelea kumtetea. Lakini iko siku isiyokuwa na jina. Hutoamini kama utazika au utakula.
Wewe Sharifa,
Yaani mimi navuja damu kwa ajili yake. Mimi nawaamini waganga kuliko ninavyofikiria wewe. Umeelewa? Nisikilize Sefu. Kama kashindwa mkeo kukusherehesha kitandani, basi aende akamuulize kungu wake amekosea wapi. Kwa hiyo hizo biashara zake anazoniletea za kuniloga, basi aendelee kuniloga. Sawa?
Sharifa, unajua kwamba mimi nakupenda. Alafu unavyoongea hivyo, kwa mimi naumia ujue.
Mimi nimemheshimu mwanzo mwisho, sijai kumvunjia heshima hata siku hii moja. Sijai kujiandafai mtaani kujifanya niko na wewe. Lakini mambo yake anayoletea sio. Mwambie hizo biashara anavyonibidisha mimi mpaka leo nazidi kuvuja damu. Mwambie sitaki, akae mbali na mimi. Hata kama ana makosa sikatai, lakini sio kiasi kwamba akanifanyia kitu kama hicho mwanamke mwenzie. Sipendi Sefu. Poa, hamna shida, mwambie endelee kuniroga. Si anapenda kuniroga, aendelee kuniroga, mimi nipo. Sawa? Hamna shida, ninaenda. Mpe taarifa zake.
my love. Dunia, dunia,
Bado sitokata tamaa,
Ili ing'ae lazima ipite kwenye moto.
lakini nauma. Pole. Naona mateso utakayopitia kwa sasa. Nahisi nakosa ufanisi wa kufikiri.
Nimeshakuchagua, nimeamua kutoka kwenye moyo wangu. Tutatafuta, tutapata na tutaishi.
Japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ibidi tuzikwe wote, taubeba msalaba wangu. Hey, yeah.
Nilijua wanaume ndio wanashawishi wanawake, lakini kumbe nyinyi wanawake ndio mnawashawishi wanaume, si ndio? Wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kujifunza kitu.
Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani.
Daniel!
Nini?
Unafanya nini?
Wewe unachofanya? Huoni?
Unataka kwenda jela eh? Unataka kumuua? Mara ngapi nakwambia uache hasira unielewi? Muue.
Nani wifi yako? Mimi wifi yako? Kwa hiyo umeona haitoshi kummiliki yule mmoja, unataka unimiliki na mimi niwe wa pili kwenye himaya yako, au sio? Umekuja kuchukua nini? Sema nikupe. Unataka nyayo, unataka uzi wa nguo, unataka nywele, ili usipate shida sana ya kusumbuka. Sema. Lakini nini? Eh? Nini wewe? Toka nyumbani kwangu. Ondoka hapa upaone kituo cha polisi nakwambia. Toka. Kimbia, yani toka.
Sasa mume wangu, inuka baba. Ee Mwenyezi Mungu, mtihani gani huu kwangu? Mbona ni mgumu mno, peke yangu siwezi. Sheshe mume wangu, amka baba.
Tusaidie na sisi tupate hata kesho.
Unatamani uhame nyumba uende ukaishi polini, maana kila unakopita unadaiwa madeni. Najiuliza Mungu wai, mbona umeniumba na dunia hainifai? Hutamani uhai, kila unachogusa unahisi hakifai. Usiku haulali, unakesha kama popo. Natamani usingizi, kichwa kimejaa mawazo. Ushasali sana, ushahama makanisa, ukazani dini fulani ukisali utapata pesa, lakini shida bado
Amekufa.
Nenda kamsafishe mlete ndani.
nazo zimejaa pesa. Natamani upigwe jeki mbele kidogo usogee.
Lakini ameshakufa.
Na kuangalia na kuona kabisa una uhalisia kwenye macho yako. Mungu atakusimamia kwenye kila kitu binti yangu. Wema haujifichi, ubaya haujifichi. Shida unayopata ni wazi kabisa. Kinachomkuta huyu ndugu yangu hapa pia kinakuumiza sana.
Naamini Mungu atakusimamia kwenye kila jambo. Mungu atamweka sawa, huyu atakuwa sawa. Maisha yetu yataendelea kama kawaida. Sawa.
Wewe.
Kukatisha mbele ya macho yangu huku ukivimba na kuupa majeraha moyo wangu. Hii haivumiliki. Nimechoka.
Whereby geographic equator. Hapa tuna define geographic equator. No? Power. Define.
Kila napomwona nakosa raha.
Nini sasa? Lakini nini? Usiwe na haraka ya kumeza, kutafuna ndio tamu. Tulia bwana. Ehe, tuendelee. Nilikuwa nanielekeza nini?
Sijiwezi.
Nimekuheshimu kwa muda mrefu sana Salma. Wakati wako umefika kuniacha huru na Sheshe wangu. Nafikiri siku 3 tu zinamtosha. Safari hii nitachinja mnyama aliyenona kama sadaka yangu kuu ya funga mwaka. Amsheira, Malkia wa Giza.
Huyu binti ana moyo wa kipekee sana. Ninavyojua mabinti wa mjini alikuwa kashamtelekeza kitambo sana.
Okay. Kweli kabisa daktari.
Ngoja nikwambie kitu. Mumewe anaonekana ni mtu wa chini sana, lakini binti huyu amekuwa anajitoa sana kwa mumewe. Hivi ninavyokuambia toka asubuhi yupo hapa.
Lakini daktari, huwezi jua bwana. Huwezi jua.
Kuna wakati namuonea huruma sana, kwa sababu hapa anavyokuambia ana mimba changa na iko nje ya kizazi, na hivi ninavyokuambia hatakiwi kujihusisha na kazi ngumu ya aina yoyote.
We.
Kitaalamu zaidi anatakiwa bed rest.
Ishe. Sio poa.
Kwani una matatizo gani na familia yetu?
Kivipi?
Kia, ujinga unaoanzisha na ujua. Kaa kwenye nafasi yako, usitafute undani wa mtu.
Undani? Kumbe nyie washenzi eh? Kwa hiyo mlitegemea mimi nitakaa kimya, si ndio? Sasa sikai kimya kwa taarifa yenu.
Unajidanganya. Wewe ni mweupe sana.
Kwa hiyo unajizilishia kuwa nyinyi ni wachawi, si ndo manake? Ha! Sasa unafikiri nani anaogopa? Kama kakutuma dada yako kaambie huo moto alioanzisha hawezi kuuzima. Sawa? Hey.
Maskini, unatia huruma.
Alafu nisikilize wewe mtoto. Nitakukanda sasa hivi utaamini. Yaani nitakuvuruga wewe. Wewe jichukulie, unanichukuliaje eti kwa mfano? Unanichukuliaje na kuuliza?
Leo utanikanda. Jiandae kurogwa. Wewe si unataka kurogwa? Umebipiwa kidogo ushuzi na kutoka. Je, ukipigiwa?
Nisikilize wewe mtoto. Yaani usiniletee dharau, nitakukanda sasa hivi wewe. Tena nitakukanda utaamini wewe. Nichekea unanijua wewe. Wewe mtoto, unanichezea akili yangu si ndio?
Nilishawahi kumwambia dada yako iko siku nitakuonyesha watoto wadogo wanaishije na watu wazima. Nadhani utanielewa, yaani nitakukanda utaamini. Shwari.
Asante kwa kunikumbusha. Sasa nakwenda kukaa kwenye nafasi yangu.
Unanitishia, si ndio? Unanitishia? Siogopi dudu wala mende.
Mke wangu, nimemfuatilia yule binti, nimegundua hana shida kabisa. Kama makosa yameshatoka. Sawa. Yaani nikuombe tu tumpe ushirikiano. Unajua yule ni mjamzito eh? Na hali yake ina ukakasi. Hebu tufanye vitu kumwokoa Sheshe na mtoto wake, mke wangu.
Uliongea naye?
Hapana, ila nilivyofika tu alipoteza fahamu.
Oh, ndio. Sisi ndo tunamjua. Indazuga. Yaani hapo umepigwa tu mpigo. Kashakuroga jana. Akupiga hapo na uchawi wake alafu anajifanya anazimia zimia. Wewe umjui, sisi ndo tunamjua. Sasa nikwambie tu leo. Kama utakuwa upande wake, jiandaeni kabisa kisaikolojia. Mimi ni adui yenu namba moja, yaani bila kificho.
Eti?
Maisha.
Ndiyo. Unajua mimi nimesacrifice.
Kila hatua hutengeneza mabadiliko kwenye maisha ya binadamu, na ndio maana ulizaliwa uchi, ukaveshwa nguo, ukakaa, ukasimama, ukatembea, na leo umekuwa binti. Sasa naona mabadiliko yako ya kitabia. Usoni ni mwanamke mpole, ila ndani yako una vitu vizito sana.
Nashindwa kukuelewa. Nini maana yako dadangu?
Tumezaliwa wawili tu na tulichorisishwa ni uhai. Vipi unashindwa kuheshimu dhamana tuliopewa na kuonyesha tabia yako kwa kila mmoja? Kwa macho ya kawaida you are so beautiful, ila ndani yako you are bad girl.
Umeshaanza kunichanganya dadangu. Unajua kabisa mimi mdogo wako nina matatizo. Kama kuna shida sio sio nafinyanga finyanga tu mambo.
Umemfanya nini Sharifa? Usipochagua kutulia, dunia itakutuliza.
Hey, watasemaje? Nimepata malavi davi davi, leke ningimbe. Ili penzi la dhahabu mwenzenu niacheni nitambe. Nimefika mpaka mwisho, fundi kaseti mitambo. Shida zenu tupa dampo, mimi ni gwiji kitambo. Niko na jembe begani, Mchaka shambani, beba mtoto mgongoni, na shanga ki Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani. Yapo giza ni totoro.